Mnawadai CCM chochote? Diwani wa kupachikwa, mbunge wa kupachikwa. Nani aliyempigia kura Samia hapa? Na rais wa kupachikwa vile vile. Nani aliyempigia Samia? Ulizeni mtu yeyote na waombeni, msije mkasema nazungumza mambo ya uongo. Kikujibu nifuate, nitakupa shilingi milioni 1. 100 sina, ila moja naweza kupata. Milioni 1 nitapata. Uliza swali hili, tuambie yeyote yule, Samia na Magufuli 2020 walipata kura ngapi Mbinga mjini au Mbinga vijijini au Songea mjini au Chato kwa Magufuli au Kizimkazi kwa Samia? Uliza walipata kura ngapi, uone kama utaambiwa. Ila mnaambiwa tu wameshinda. Huwa tunashinda kwa kura, au sio? Si unashinda kwa kura? Hawakupita bila kupingwa. Kuna kushinda kupita bila kupingwa vile vile nchi hii. Wao hawakupita bila kupingwa, walikuwa na wapinzani. Kura zao zinatakiwa zijulikane, za Mbinga, za mahali popote nchi hii. Ulizeni kama zipo, ulizeni kama zipo. Mimi najua hazipo, na hazipo kwa sababu waliiba tu, halafu tume walioiweka ikawatangaza wameshinda. Matokeo yake ya kuwa na rais wa kupachikwa, mbunge wa kupachikwa, diwani wa kupachikwa, wenye viti wa kupachikwa, nitayasema sasa hivi. Matokeo yake kwa wananchi wa Mbinga, sawa sawa. Huu mkoa wenu wa Ruvuma, huu mkoa wa Ruvuma ni mkoa unaoongoza nchi hii kwa kuchimba na kuuza makaa ya mawe nje ya nchi hii. Sawa sawa? Au nakosea? Nazungumza kitu hamkifahamu. Ukikaa hapa Mbinga mjini anzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, uhesabu malori yaliyoandikwa Mighty Logistics yanayopanda mlima kwenda huko chini, huko chini wapi? Mbamba Bay, kwenda kubeba makaa ya mawe na kuyapitisha barabara hii hii. Kuna mahali panaitwa Ngaka hapa, au sio? Ngaka au haiko Mbinga hii? Kuna nini Ngaka? Kuna makaa ya mawe, sawa sawa. Mimi nazungumzia Ngaka. Hamna mahali panaitwa Ngaka hapa? Hamna. Rwanda naifahamu. Mgodi unaitwa Ngaka, unazalisha tani za makaa ya mawe na uko Mbinga 250,000 kwa mwaka. Mnanifahamu? Ukiangalia kwenye taarifa ya serikali ya mkoa wa Ruvuma ya mwaka 2023 inasema hivi kuhusu Ruvuma na makaa ya mawe: katika miezi 6 kuanzia Julai mpaka Desemba 2022, mkoa wa Ruvuma uliuza makaa ya mawe nje ya Tanzania tani 1,060,000 kwenye miezi 6 tu, tani 1,060,000.
Mkoa wenu wa Ruvuma, na haya yanatoka Mbinga, yanatoka Nyasa, yanatoka Mbamba Bay, yanatoka Mhukuru, yanatoka Luanda, au nakosea? Sasa nimetoka Nyasa mchana huu. Wilaya ya Nyasa inaongoza kwa watoto kuwa na utapiamlo, ina 35%, 35%, 35% ya watoto wa chini ya miaka 5 wamedumaa. Na hizi ni taarifa za serikali ya mkoa. Na wilaya ya Nyasa iko ziwani penye samaki, na ndio inakotoka makaa ya mawe Mbamba Bay, Malini. Tunaelewana? Kwa hiyo utajiri wote wa makaa ya mawe wa Ruvuma, wa Mbinga, wa Nyasa unakwenda wapi? Niambieni watu wa Mbinga. Unakwenda wapi? Niambieni. Yanakwenda wapi? Makaa ya mawe ya kwenu yanakwenda wapi? Haya ambayo magari yanapita hapa kila baada ya dakika 10 lazima lori lipite hivi. Mighty Logistics. Jana wakati natoka Masasi kuelekea Namtumbo, nimehesabu malori nayo pishana nayo yanakwenda pwani kwenda kupakia mkaa wa mawe na kupeleka nje ya Tanzania. Nilipofikisha 200 nikaacha kuhesabu, kwa sababu kila baada ya dakika 5 unapishana na lori. Mighty Logistics, Specialized Hauliers, Ruvuma Coal Limited, yote yamebeba mali, yanatoa mkoa wa Ruvuma, yanapeleka kwingine, yanapeleka nje ya Tanzania. Halafu Nyasa yanakotoka haya makaa ya mawe, 35% ya watoto wamedumaa, utapia mlo. Sasa yote hii inatokana na nini? Inatokana na namna tunavyopata viongozi wetu. Nyasa kuna mbunge Stella Manyanya, ana miaka 20 bungeni. Nilikuwa naye bungeni mimi 2010. Ana miaka 20. Hapa hamna mbunge hapa? Anayajua haya? Mbunge wenu anayajua haya? Anayajua haya? Stella Manyanya anayajua haya? Nchimbi anayajua haya? Kwa mkoa wenye utajiri kama huu, kwa viongozi ulionao, kwa mfumo wetu wa uchaguzi, kwa mfumo wetu wa kupatia viongozi, unaachaje kuwa na watoto waliodumaa? Kama tuna mfumo wa uchaguzi usiowaruhusu wananchi wachague viongozi wanaowapenda. Ukiweka wagombea upinzani wanawaengua. Wakiandikisha wapiga kura wanaandikisha wapiga kura watoto wadogo, marehemu, hewa, nini, uchafu. Unapata uongozi unaostahili. Hawa ndio stahili yetu, kwa sababu tumeacha kupigania mfumo bora wa uchaguzi utakaoturuhusu tupate viongozi bora zaidi. Matokeo yake tumewapata kina Stella Manyanya. Matokeo yake tumewapata kina Mbunda. Matokeo yake tumewapata kina Samia. Si ndio hivyo?
Mama nini? Mama, kazi iendelee. Mnanielewa ndugu zangu? Hii Mbinga inalima sana mahindi, au nakosea? Inalima sana mahindi. Nyie watu mnalima mahindi kweli kweli. Tunaelewana? Biashara ya mahindi ikoje hapa? Niambieni watu wa Mbinga, niambieni nyie wakulima wa mahindi, biashara ya mahindi ikoje? Nani anayetajirika na kilimo cha mahindi Mbinga? Ni wakulima. Tunaelewana? Wafanyabiashara sio? Wale wanaokuja mmeletewa nini? Ile kitu inaitwaje? Stakabadhi ghalani. Unalima mahindi unahangaika wewe mwenyewe, hakuna wa kukusaidia. Kila kitu unahangaika wewe mwenyewe. Ukishavuna ukaweka kwenye magunia, unakaribia kupata hela, wanakwambia stakabadhi ghalani. Na ukipeleka ghalani unaenda kupewa hela, unaenda kupewa makaratasi, halafu wao ndio wanaenda kuuza. Wewe unajua kulima, wao wanajua kuuza na kuhesabu pesa, sio wewe. Kwa wanatajirika na mahindi ni hao wanaowaambia stakabadhi ghalani, wanaowakataza kupeleka mahindi Zambia, mnaruhusiwa. Wanaowakataza kupeleka mahindi Kenya, mnaruhusiwa. Wanaowakataza kupeleka mahindi Kongo, wanaoamua mahindi yauzwe wapi na yauzwe bei gani, hao ndio wanaotajirika na mahindi mnayolima nyie. Anayenibishia na anyoshe mkono. Stakabadhi ghalani ni namna tu ya kunyonya wakulima, na iko kwenye mazao yote. Ukienda huko penye korosho, wanaotajirika na korosho ni stakabadhi ghalani. Ufuta, wanaotajirika na ufuta sio wanaoulima, ni wanaosema ukauzwe wapi na uuzwe bei gani. Wanaofaidika na mbaazi sio wanaolima mbaazi, ni wanaoamua ikauzwe wapi na iuzwe bei gani, wanaoamua wakulipe nini. Mnanipata? Mbinga ina korosho, ina kahawa sana, hauna kosea. Sasa niwape somo la historia kidogo, maana yake tunajisahau sana. Nyie si wa Matengo? Nyie si wa Matengo? Miaka ya 50, miaka ya 50, nimeuliza, si wa Matengo nyie? Miaka ya 50 kulikuwa na stakabadhi ghalani vile vile. Ilikuwa inaendeshwa na wafanyabiashara Wahindi, Wazungu. Hiyo biashara ya stakabadhi ghalani ya miaka ya 50 ya wakati wa ukoloni ilikuwa inawanyonya wananchi wa Matengo na Wangoni kama inavyowanyonya wa Matengo wa leo na Wangoni wa leo. Nakosea? Nakosea? Wale Wangoni na Wamatengo wa miaka ya 50 walikuwa hawajasoma kama mlivyosoma nyie. Walikuwa na akili kuwazidi. Hawakuwa wamesoma kama nyie, walikuwa na akili kuliko nyie. Walichofanya Wangoni na Wamatengo wa miaka ile, walisema hatutaki stakabadhi ghalani tena.
Chama kinaitwa Ngoni Matengo Cooperative Union. Nani amewahi kukisikia hapa? Nani amewahi kusikia Ngoni Matengo Cooperative Union? Hamjawahi kusikia, sio? Wajinga ndio. Usipojua historia yako utafikiria haya yanayotokea haya hayana majibu, hatuna cha kufanya. Babu zenu wa miaka ya 50 walijua cha kufanya, walikataa stakabadhi ghalani ya Wahindi na Waingereza, wakaanzisha Ngoni Matengo Cooperative Union. Na Ngoni Matengo Cooperative Union katika vyama vya wananchi vilivyokuwa na nguvu, cha kwanza kilikuwa cha Wachaga, Kilimanjaro Native Cooperative Union. Cha pili kilikuwa cha Wasukuma wa Pamba. Cha tatu kilikuwa cha Wahaya kahawa. Cha nne chama kilichokuwa na nguvu cha wakulima ilikuwa Ngoni Matengo Cooperative Union. Walikataa stakabadhi ghalani, walikataa kunyonywa. Nyie wa leo mkoje? Nyie wa Matengo wa leo mkoje? Kwa nini mnaruhusu ujinga huu? Kwa nini mnaruhusu kunyonywa? Babu zenu watakuwa wanasikitika sana mahali waliko. Hao walioanzisha Ngoni Matengo Cooperative Union watakuwa wanasikitika sana kuona wajukuu zake wazao mlivyokuwa. Kwa biashara ya kahawa hapa ipo, ni stakabadhi ghalani, au nakosea? Ni stakabadhi ghalani. Mahindi stakabadhi ghalani. Makaa ya mawe yanapelekwa China, India, Ulaya, Kenya, yakajenge viwanda vya chuma, kwa sababu makaa ya mawe yanatumika kuyeyushia chuma cha kutengenezea injini za magari na za treni na za bidhaa zingine zote za chuma unazofahamu. Na sisi tuna makaa ya mawe mkoa huu zaidi, reserve inakadiriwa zaidi ya tani bilioni 5. Reserve iliyoko Ngaka peke yake ni tani milioni 400. Tunaweza tukachimba makaa ya mawe hapa kwa miaka 100 inayokuja, na tuna chuma, tuna madini ya chuma, unakosea? Ludewa hapa, Ludewa iko mbali na hapa, Ludewa si iko mbele tu hapo. Tuna madini ya chuma Ludewa, tuna makaa ya mawe Mbinga na Nyasa. Tunaweza tukajenga viwanda vya kuyeyusha chuma hapa, na ukijenga viwanda vya kuyeyusha chuma utajenga viwanda vingine vyote vinavyotumia chuma. Nchi zote zilizoendelea za dunia hii unazozifahamu na usizozifahamu zimeendelea kwa sababu namba moja, makaa ya mawe, nishati ya kuyeyushia chuma, nishati ya kutengenezea umeme, nishati ya kutengenezea kemikali za viwandani. Makaa ya mawe. Ukitaka kuendelea, cha kwanza, rasilimali ya kwanza unahitaji kuwa nayo kuendelea kiviwanda, unahitaji makaa ya mawe. Tunayo ya kumwaga hapa, yanachimbwa kila siku, yanapelekwa nje ya nchi. Halafu tunasema tuna viongozi. Mnanielewa? Mnanielewa jamani? Kwa hiyo viongozi unavyowapata Ndivyo watakavyokutumikia. Utaratibu wa kupata viongozi ukiwa wa hovyo, unapata viongozi wa hovyo, matokeo yake ni stakabadhi ghalani kwenye mazao yenu, matokeo yake ni chuma, mkaa wa mawe, mnaenda nje, mnabaki maskini, mnabaki maskini. Sasa hivi kwa sababu mahindi hayajavunwa, si hamjaanza kuvuna, hakuna mageti ya ushuru barabarani, sijayaona mie. Siku mkianza kuvuna tu utakuta mageti ya ushuru wa mazao kila mahali. Na mageti ya ushuru wa mazao lengo moja lake ni moja tu, kumnyonya mkulima. Ukipita na mzigo, toa hela, toa. Wakipita na mzigo wa sukari, geti haiwahusu. Wakipita na nini? Mzigo wa nguo, geti haliwahusu. Ukipitisha mzigo wa mahindi unapeleka sokoni, geti ni ya kwako. Ukiwa na kabiashara hapa, sina biashara hapa, kuna biashara sana hapa, ushuru unakuhusu. Ushuru wa halmashauri, TRA inakuhusu, wanakomba unachokipata. Ukiweka ndizi chini tu, ushuru unakuhusu. Ukimrushia mama yako baba yako hela, ushuru unakuhusu, tozo. Ukipewa mshahara wewe askari, kodi inakuhusu.